Yes, ni wakati mwingine mzuri kabisa kwako mtazamaji wa Mashambo Digital pamoja na Mashambo Media, ni kukaribishe sana na nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako hivi sasa, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza tu kuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital. Sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii ndani ya Mashambo Media, tunaangazia kuhusiana na issue nzima ya tetesi za usajili, lakini pia na zile sajili ambazo zimekwisha kukamilika. Tunafahamu kabisa vipo vilabu mbalimbali vinaendelea kufanya sajili mbalimbali katika namna moja ama nyingine, lakini pia vipo ambavyo vinafanya kimya kimya, lakini vipo ambavyo tayari vimekwisha kuweza kutangaza sajili zao. Sasa taarifa ipo hivi, na hii ni kutokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Taarifa zinaeleza kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaangalia kwa ukaribu kabisa jinsi gani ama ni namna gani wanaweza kumrejesha kikosini kwao kiungo wa zamani wa kikosi hicho ambaye alikuwa na performance nzuri kabisa. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama. Inaelezwa kwamba tayari wamekwisha kuanza kufungua mazungumzo na Singida Black Stars namna gani wanaweza kumrejesha Clatous Chota Chama katika kikosi hicho cha wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, huku taarifa zikidai kwamba mabosi hawa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameona pengo lake na wameona umuhimu wake, pamoja na kwamba umri umeenda, miaka imesogea, lakini wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club kuna kitu cha tofauti na kuna kitu cha ziada ambacho amekiona atakiongeza Clatous Chota Chama katika kikosi hicho. Hii inakuja ni pendekezo la kocha mkuu wa kikosi hicho Steve Barker ambaye tayari amekwisha kuanza kukinoa kikosi hicho, na inaeleza kwamba moja ya suggestion ambayo aliitaka ama moja ya pendekezo la mchezaji ambaye alimtaka ni Clatous Chota Chama, ikiwa ni miongoni mwa nyota ambaye amenyosha kidole na kuweza kumhitaji katika kikosi hicho. Ikumbuke kwamba kocha Barker anamfahamu kwa uzuri kabisa Clatous Chota Chama kwa sababu amemtizama alipokuwa akicheza katika klabu ya Singida Black Stars, na hii nakumbuka kwamba Singida Black Stars pamoja na Stellenbosch ambayo kocha mkuu wa kikosi cha Simba alikuwa akiinoa, alikuja kucheza hapa visiwani Zanzibar katika namna moja ama nyingine katika mchezo wa kombe la shirikisho. Hivyo kocha Steve Barker kuna namna fulani amemtizama kwa uzuri kabisa Clatous Chota Chama na kuona kwamba ana kitu ambacho anaweza kaongeza ndani ya kikosi chake na kuweza kuwaomba mabosi hao wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waweze kumtimizia hitaji lake na kuweza kumleta kikosini na kumvuta kikosini nyota huyo Clatous Chota Chama katika namna moja ama nyingine. Hivyo tayari mazungumzo yamekwisha kuanza na muda wowote Clatous Chota Chama atatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kama mchezaji mpya katika kikosi hicho. Nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo, lakini kama tayari ni kushukuru sana. Nikukumbushe tu usiache kushare video hii pia katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Facebook, kote huko, ili watu mbalimbali nao pia waendelee kuwa wanazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital.